Ya utume, nitumie fursa hii pia kuwashukuru kwa maombi yenu ambayo mmekuwa mkifanya kwa ajili ya serikali na taifa letu kwa ujumla. Kwa kweli ni kupitia maombi yenu viongozi wa dini, taifa letu limeendelea kudumu katika umoja, amani na mshikamano. Na kama mnavyofahamu, taifa letu haliwezi kupiga hatua kimaendeleo pasipokuwa na umoja, amani na mshikamano. Ninyi ni mashahidi wa jinsi mataifa ya jirani wanavyoshindwa pamoja na rasilimali nyingi walizonazo, wanashindwa kupata maendeleo kwa sababu tu ya machafuko na kutotulia kwa mataifa hayo. Lakini pia sote tunatambua madhara makubwa yanayoipata dunia leo kutokana na vita inayopiganwa huko Ulaya. Vita inapiganwa mbali, lakini madhara yake yameenea dunia nzima. Jambo jingine linalonifurahisha na kunivutia katika kanisa hili ni namna mnavyowaandaa na kuwalea watoto na vijana ili wakue katika maadili mema na kumcha Mwenyezi Mungu. Nataka niseme nimefurahishwa mno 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 na kwaya mbili zilizoimba hapa. Wameimba maudhui ya kidini na kwamba wamejengwa mioyo yao kidini, lakini wameimba maudhui ya kizalendo na kwamba wamejengwa kizalendo, na ni waimbaji wazuri mno, wanaimba vizuri mno. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa ulezi huu mzuri. Hili ni jambo jema na mnasaidia sana serikali, kwani bila kuwa na vijana waadilifu magereza yetu yangekuwa yamejaa, vyombo vya ulinzi na usalama vingekuwa na kazi ngumu sana ya kupishana pishana, huku panya rodi, huku panya njia, huku mbwa nani sijui. Ingekuwa kazi kubwa sana, ingekuwa kazi kubwa sana, na majaji wetu wangekuwa na kazi kubwa sana. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kutusaidia ulezi, kutusaidia kujenga maadili na kukuza wazalendo wema wa taifa hili. Hongereni sana. Na huu ni wito kwa viongozi wote wa dini zetu wa madhehebu mbalimbali nchini kote, kuwahimiza Watanzania kuzingatia mila, tamaduni na maadili ya Kitanzania.